Break breaking. Nasoma maswali. Anasema muulize Bambo, nyumba yake cha choo anachotumia ni kile cha shimo au kile cha you know cha kuflash.
Yeah. Na kwa sababu nina nyumba nyingi, na nyumba nyingi, nyumba kama tuseme almost 7.
Ah, lakini wewe unatumia milioni. Ah, una nyumba ngapi?
Kwa hiyo ninavyo mchanganyiko, viko vya shimo na viko vya hivyo vya transpire.
Transpire. Kwa you have like how many houses? Seven houses. And both of them kuna nyingine za kawaida, nyingine sio za kawaida.
Yeah.
Yeah, basi wewe ni tajiri ina maana.
Sana.
Utajiri wako unaweza ukafikia kiasi gani kama comedian?
Na sasa hiyo mpaka nikae chini nifanye accountant nijue kwamba na ni kiasi gani.
Is it worth 1 billion?
A bilioni no.
It's not worth 1 billion.
A bilioni no.
Is it less or?
Yeah.
All right. Sasa, umesoma kiasi gani shule?
Mimi nimesoma mpaka form 6. Yeah, mpaka form 6. Baada ya hapo ni kabidi ni deal na mambo yangu ya mwenyewe binafsi.
So you speak a very good English.
Yeah, kiwastani na jitahidi.
Okay. Haya maswali ni mengi, lakini nataka nikufahamishe ya kwamba hivi yule kibakuli yuko wapi? Bruno Bituwai anauliza, kulikuwa na kibakuli na nyama yao, yuko wapi yule kibakuli?
Yaani Kibakuli alikuwa ndi kaka wa nyama yao. Sasa Kibakuli sasa hivi yupo, lakini sasa hivi amekuwa cameraman.
Okay.
Yupo cameraman. Wengi hawamtambui kwa sababu amepungua. Sio ule mwili wake ule tulikuwa tunamuita Kibakuli. Sasa hivi unajua maisha. Anajitegemea mwenyewe, kwa hiyo mwili lazima upungue.
Okay.
Yeah.
Anasema nyama yao, unahisi kwa nini ameondoka kwenye game? Nasikia yuko Tanzania.
Nyama yao yule dada ni mimi ninachomsifu ni mtu ambaye anajijali sana, kujishughulisha, hasikie kuna kikozi anakwenda. Toka tupo Kaole pale alikuwa anajisomesha somesha. Hata mambo ya nani utangazaji, mambo ya habari alisoma kipindi tu. Lakini baadaye kutokana na utashi wake na nini, hawa watu wanania wanota wa translate nini hizi filamu zetu hizi za Kichina. Wakafanya interview naye akapita, akaonekana mtu mmoja hapo kwenda kutafsiri huko China.
Okay.
Kwa hiyo mali kwa mali.
Anasema unahisi kipi kifanyike kwenye industry ili ndo
Lovey dovey.